Bwana Mungu tunasema asante, upokee sifa Mungu Jehova Rafa, jemadari wetu, Bwana majeshi. Tunakushukuru kwa neema yako ya kuona asubuhi njema, maana wewe ni Mungu mtakatifu, ni Mungu mwenye nguvu, ni Mungu mwenye uwezo, ni Mungu mwenye vyote. Tunasema ubarikiwe Bwana kwa asubuhi njema hii. Leo le premier ya mwezi wa sita, tumepata neema tena Mungu ya kuamka. Wengi tumezaliwa nao, wengi tumeshiriki nao, wengi tumekomaa nao, wametoweka, bali sisi tuko wazima kwa siku ya leo. Baba, upokee sifa na heshima zako. Mungu, tunataka enda kulisha neno kwa asubuhi ya leo ya kufungua mwezi wa sita. Mungu utuongoze kwa neno ile na tufike nguvu. Singilikuwa sisi tunatoa neno ile, bali Roho yako kae ndani yetu, njoo atoe neno ile. Ni kwa uwezo wa jina la Yesu Kristo. Nafunga masikio wana wako waende kulisikia neno ile na kulitafakari katika mwanzo wa mwaka, katika mwanzo wa mwezi hii, mwezi wa sita. Ni kwa jina la Yesu nikushukuru. Amen. Jambo wapendwa wa Bwana katika Kristo, ni mimi hapa mtumishi wa Mungu Modeste Sengose from Bujumbura. Tunataka enda kufungula mwezi wa sita, le 1er juin leo. Tafungula leo kwa kulisha mkutano neno. Tunashukuru kwa viongozi kwa kupiga nafasi hii ya kutoa neno la Bwana. Basi bila kukawia, neno ambalo tutazungumzia kwa mwanzo wa mwezi huu, le 1er juin, tutazungumzia ni tabia ya Mkristo wa kweli. Ni tabia ya Mkristo wa kweli. Ndio tuipata kitabu cha Petro wa kwanza 1:15. Neno ambalo linasema hivi, tunasoma kwa jina la Yesu. Lakini kama yeye ambaye aliyewaita nyinyi mtakatifu, nyinyi vile vile muwe watakatifu katika mwenendo wenu wote, maana imeandikwa, muwe watakatifu kwa kuwa mimi ni mtakatifu. Amen. Tutazungumzia kwa neno la leo tabia ya Mkristo wa kweli. Basi tuende kujua tabia ni nini. Tabia ni mwenendo wa maisha ya mtu, jinsi vile mtu anavyonenda katika kila jambo analolitenda, yaani jinsi mtu anavyoishi na watu, jinsi mtu anavyotembea, jinsi mtu anavyoongea, jinsi mtu anavyovaa, jinsi mtu anavyokula. Hata kutumia chakula kunaonyesha kama wewe ni nani, wewe ni Mkristo. Kuna Wakristo wengine leo kukula chakula tu unasema huyu si Mkristo, anakula chakula kama vile anakimbiziwa. Amen, amen. Haya yote tunaongelea ni juu ya tabia ya Mkristo. Haya yote, hii mwenendo yote kwa ujumla ni tabia ya Mkristo. Sasa kupitia somo hili njoo utajiangalia, utaipima mwenyewe kama wewe ni msindikizaji kanisani, kama wewe ni msafirishaji halisi kanisani. Kupitia neno ambalo tutakazungumzia leo kuhusu tabia ya Mkristo wa ukweli ama mwenendo wa Mkristo wa ukweli. Somo hili litakusaidia jinsi gani ya kuishi maisha ya uteule. Amen, amen. Kitu ambacho wewe Mkristo unaweza kutambua, utambue kwamba wewe sio mtu wa kawaida. Kama wewe sio wa kawaida, usikubali kuishi maisha ya kawaida kawaida. Neno kuitwa Mkristo si neno la rahisi. Ukiitwa Mkristo, jamani, si mtu wa kawaida, na usikubali basi wewe kama vile Mkristo uishi maisha ya kawaida kawaida. Katika neno hili tabia ya Mkristo wa kweli, tutazungumzia vipengele vyetu vitano. Hivi vipengele vitano vinaweza kuthibitishwa kuwa kweli wewe ni Mkristo wa kweli, ama kuwa kweli wewe unakuja kutushindikiza tu kanisani, ama unakuja kusafirisha watu kanisani. Kipengele ya kwanza ambayo tutakazungumzia katika asubuhi ya leo kwa tabia ya Mkristo wa kweli, tunasema vipengele vitano. Kipengele ya kwanza ni kuzaliwa mara ya pili. Kipengele ya pili ni kukua kiroho. Kipengele ya tatu ni kuvaa mavazi mapya kila itwapo leo, yani matendo mema na utu wema. Na kipengele ya nne ni kushirikiana pamoja, na kipengele ya tano ni kujitoa dhabihu kwa Mungu. Amen, amen. Tunaanza kusoma, tunaanza kipengele cha kwanza, kuzaliwa mara ya pili. Kuna kuzaliwa kimwili na kuna kuzaliwa kiroho. Amen, amen. Kuzaliwa kimwili ni sisi, kila mtu amekwisha kuzaliwa deja. Kila mtu amezaliwa na mzazi wake, kila mtu amezaliwa na mama. Lakini poke ukiwa Mkristo wa kweli, ukiwa Mkristo wa kweli inakupasa kitu ya kwanza ni kuzaliwa mara ya pili. Ili wewe uwe Mkristo wa kweli inakupasa uwe umezaliwa mara ya pili. Kuzaliwa mara ya pili maana yake ni kutimiza haki yote, yaani kubatizwa kwa maji mengi kama Yesu mwenyewe na kujazwa na Roho Mtakatifu. Ukisoma kitabu cha Yohana 3:5-6, habari Yesu akajibu, amin amin nakwambia, mtu asipozaliwa kwa maji na kwa Roho hauwezi kuingia ufalme wa Mungu. Kilichozaliwa kwa mwili ni mwili na kilichozaliwa kwa Roho ni roho. Kilichozaliwa kwa Roho ni roho. Ni hapo utaonekana kama wewe ni Mkristo wa kweli. Inafaa kitu ya kwanza Ni kubatizwa mara ya pili. Kubatizwa mara ya pili, kumwamini Yesu Kristo. Unampokea Bwana Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Unaweza ukaishi ndani ya kanisani, unaweza ukaa ndani ya kanisa, lakini umeisha kuzaliwa mara ya pili, lakini hauko Mkristo wa kweli. Amen, amen. Hauko Mkristo kwa sababu matendo yako, mwenendo wako hauoneshi kama wewe ni nani au wewe ni Mkristo wa kweli. Unaweza kuzaliwa mara ya pili, lakini haujakuwa na Roho Mtakatifu, haujajazwa na Roho wa Mungu, haujakuwa na Roho wa kukusaidia wewe kujiepuka na dhambi, wa kuogopa na dhambi. Kujaza na Roho inategemeana na juhudi zako binafsi, namna unavyojibidiisha kuyatenda mapenzi ya Mungu na kutafuta uso wake kila wakati. Umeshazaliwa mara ya pili, lakini ungali mvivu kwenda kanisani, lakini hujajua namna gani ya kukimbia dhambi, hujajua namna gani ya kutenda mema, hujajua namna gani ya kuyatimiza mapenzi ya Mungu. Unaweza kuzaliwa mara ya pili, lakini kujazwa na Roho Mtakatifu bado hujajazwa naye. Ili inategemeana na juhudi zako binafsi kumtafuta Mungu kila wakati, kupanda milimani kumtafuta Mungu kila wakati, kuyatenda mapenzi ya Mungu jinsi anavyotaka uyatende. Ile kipengele la kwanza, kuzaliwa mara ya pili, ndio kitu cha kwanza inaonyesha kama wewe ni Mkristo wa kweli. Unaweza kwenda kanisani, lakini kabla hujazaliwa mara ya pili, nakwambia haujakuwa Mkristo wa kweli. Kipengele chetu cha tatu tulisema kuvaa mavazi mapya. Neno ambalo lilifunga ile kipengele ni Ufunuo wa Yohana 19 na 8. Nazungumzia kipengele chetu cha nne cha Mkristo wa kweli ni kushirikiana pamoja. Mkristo wa kweli ni yule ambaye hana choyo ndani yake wala ubinafsi kwa wengine. Haijalishi una elimu, haijalishi wewe ni mzuri namna gani, haijalishi wewe uko je, haijalishi wewe ni tajiri, haijalishi wewe una umbilo gani. Inafaa Mkristo wa kweli awe mtu mwenye kushirikiana na wengine kwa umoja. Wakati mwenzako anakosa hiki, unamsaidia kama vile wewe Mkristo wa kweli. Wakati mwenzako anapungukiwa na hiki, unamsaidia kama wewe Mkristo wa kweli. Tushirikiane kwa pamoja kama vile hapo kale wanafunzi wa Yesu wa mitume walishirikiana kwa pamoja. Mitume walikula pamoja, mitume walitembea pamoja, mitume kila jambo lote mitume walifanya wakishirikiana kwa umoja. Umoja. Wafaransa wanasema kwamba union fait la force. Iko tunahitaji kutangaza habari njema, inafaa kwamba sisi Wakristo wenyewe tuwe watu wenye kushirikiana kwa umoja. Ni hapo wale wengine wa mataifa wataona jinsi sisi Wakristo tunaposhirikiana kwa pamoja, ni hapo watavutiwa na mwenendo wetu, watavutia tabia yetu, wanapita na muamini Bwana Yesu Kristo. Amen, amen. Tushirikiane kwa pamoja, tuache chuki, fitina sisi kwa sisi, tusichukiane makabila, Watu ambaye wanaitwa Kristo wa kweli. Tusiangalie huyu ni Murundi, tusiangalie huyu ni Mkongomani, tusiangalie huyu ni mtu, hapana. Mkristo wa kweli, Mkristo ambaye ana wadui ndani mwake. Leo tutalipata katika kitabu cha Matendo wa Mitume 2:42 na 47. Maana matendo yote sisi Wakristo wa leo, ama matendo ya Mkristo wa kweli ndio inatuma kanisa letu kwa kuongezeka, ndio inatuma kanisa letu kupungua. Jinsi tunavyoishi na watu huko nje, tunavyoishi na watu kule nje ya kanisa, watavutia mwenendo wetu, ni hapo watakuja ndani ya kanisa. Lakini kupitia matendo yetu, kama tushirikiane kwa pamoja, wale watu wengine wageni hawatakuja ndani ya kanisa. Kwa kanisa ziendelee leo ni kwa sababu hatushirikiani kwa pamoja sisi kwa sisi. Na tusiwe tu wasemaji pia wa neno, bali tuwe pia watendaji wa neno. Amen, amen. Tunafanya akti, tunasema hiki na tunakitenda. Amen, amen. Basi tunaenda kuzungumzia kipengele chetu cha mwisho. Kipengele chetu cha mwisho tutazungumzia kujitoa dhabihu kwa Mungu. Sadaka mbili ambazo tutazungumzia hapa, kujitoa dhabihu kwa Mungu. Sadaka namba ya moja ya kumpa Mungu ni moyo wako. Amen, amen. Sadaka ya pili ya kumpa Mungu ni mwili wako. Ikiwa wewe ni Mkristo wa kweli, wewe ni Mkristo wa kweli, ukutoa tu mwili wako kuwa dhabihu takatifu mbele ya Mungu, wewe vraiment ni Mkristo wa kweli. Kitu ambacho tusumbua kwa leo ni mwili. Na kwa wewe Mkristo, ukishinda tu mwili, ukishinda tamaa za mwili, ni hapa inaonekana kama wewe ni Mkristo wa kweli. Basi tusitike mwili ituingize katika vishawishi. Mwili ni kitu ambacho kinasumbua Wakristo wengi ndani ya kanisa, lakini natupasa tushinde mwili. Amen, amen. Natupasa tushinde mwili wetu. Tusitike juu ya mwili wako, juu ya mwili wangu tukose ufalme wa mbinguni. Hapana. Ujue namna gani ya kupinga mwili, ujue namna gani ya kushinda mwili ili upate kutimiza mapenzi ya Mungu. Napata kitabu cha Petro wa kwanza 4:2 na 3. Amen, amen. Tuzungumzia neno leo Tabia za Mkristo wa kweli tukapata kitabu cha Petro wa kwanza 1:15. Tukazungumzia tabia ya Mkristo wa kweli ni tabia ni nini? Tabia ni mwenendo wa maisha ya mtu, tabia ni matendo, tabia jinsi mtu anavyokaa, mtu anavyoishi, anavyotumia, anavyotembea, anavyovala. Tukasema kwamba vipengele vyetu ni vitano. Ya kwanza ni kuzaliwa mara ya pili, ya pili ni kukua kiroho, ya tatu ni kuvaa mavazi mapya, kuvaa mavazi mapya itwao kila leo, matendo mema na utu wema. Ya nne ni kushirikiana pamoja. Wakristo wa kweli anapaswa mtu mwenye kushirikiana na wengine. Na ya tano tukasema kujitoa dhabihu kwa Mungu. Neno fupi hili libaki kwenu na kwangu. Amen.